Karibu tena kwenye channel ya KUKU FARM, channel nzuri kabisa ambayo inakusaidia wewe mfugaji kuweza kujua jinsi gani utaweza kufanya ufugaji wako vizuri kabisa. Lakini pia hii channel inakupa fursa wewe mfugaji kuweza kujua jinsi gani utaweza kudhibiti changamoto ambazo huenda zikawa zinatokea kwenye ufugaji ambao unaofanya ili uweze kupata matokeo makubwa kwenye ufugaji ambao naamini unaofanya kwenye eneo lako la ufugaji wa kuku. Na hii video nataka nikueleze jambo moja ambalo ni muhimu sana wewe kuweza kulifahamu ili kusudi likitokea kwenye ufugaji wako uweze kulidhibiti mara moja na usipate hasara kwenye ufugaji ambao unaofanya. Personally, hili jambo limetokea, hii ni njia ya wewe kuweza kulifahamu ili uweze kufanya vizuri zaidi kwenye masuala mazima ya ufugaji wa kuku ambao huenda unaofanya. Jina langu naitwa Lembo Kija Mfugaji ambaye napenda sana ufugaji wa kuku, lakini pia kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kwenye hii channel, unaweza ukafanya jambo moja kubwa kabisa, unaweza ukasubscribe kusudi uwe wa kwanza kupata video zangu pale ninapoziweka kwenye hii channel ya YouTube. Itakusaidia sana wewe kuweza kujifunza masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Angalia video mpaka mwisho kusudi uweze kulifahamu hilo jambo kubwa sana ambalo itakusaidia wewe kuweza kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku. Ndugu mfugaji, kwenye masuala mazima ya ufugaji, ili wewe mfugaji uweze kufanya vizuri zaidi katika ufugaji wako, lazima ujue jinsi gani utaweza kudhibiti changamoto ambazo huenda zikawa zinaathiri ufugaji wako ambao unaofanya, na ili kutambua hilo lazima uwe makini kuchukua hatua ambazo zitakusaidia wewe kuweza kujua mbinu ambazo utazitumia kwenye ufugaji wa kuku, lakini pia kujua ni njia gani ambazo utazitumia kusudi uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji ambao unafanya. Kuna jambo moja kubwa sana ambalo wewe ukilifahamu itakusaidia sana kwenye ufugaji wako ambao unafanya, na jambo hilo lina base sana kwenye masuala mazima ya kufanya masoko au kuuza product ambayo unaizalisha. Inawezekana unazalisha mayai, unazalisha vifaranga, unazalisha kuku wa nyama. Hili litakusaidia sana kwenye masuala mazima ya kuuza kuku. Huwa kuna changamoto nyingi sana ambazo huwa zinatokea, na moja ya changamoto ambayo inatokea ni kutokana na usafishaji wa hao kuku ambao unataka wauze. Nilipata mteja ambaye alikuwa anahitaji hao kuku. Huyo mteja anapatikana Dar es Salaam, lakini mimi napatikana Morogoro. Kwa hiyo kulikuwa na ulazima wa kuweza kusafisha hao kuku kusudi waweze kumfikia yeye ambaye aliweza kuwanunua. Na kuna swala kubwa sana ambayo iliweza kutokea wakati wa kusafisha hao kuku. Hao kuku kiukweli ni kwamba walikuwa kama 125 hivi, lakini bahati mbaya sana wakati wa usafirishaji kuna changamoto ambayo ilitokea. Hao kuku waliweza kufa baadhi, wakabaki wachache. Hili lilitokea kwa sababu ya vitu mbalimbali ambavyo nilikuwa sijazingatia na pia nilikuwa sijavifahamu ni jinsi gani ningeweza kudhibiti, na wewe inabidi uwe makini sana wakati wa kusafirisha hao kuku. Jambo ambalo nilikuja kuligundua baada ya kuweza kufuatia kwa nini changamoto imetokea wakati wa kusafirisha kuku amekufa, nilikuja kugundua kwamba hao kuku ambao nilikuwa nafuga mimi, mteja alipopatikana, hao kuku walikuwa hawajawahi kutoka nje, walikulia bandani kipindi wakiwa vifaranga hadi wakawa na umri wa miezi 2 na kuendelea, lakini walikuwa hawajawahi kutoka nje. Na hiyo changamoto ilitokea kwa sababu walipotoka nje, hali ya hewa ya nje mara nyingi inakuwa tofauti na hali ya hewa ya ndani. Kwa hiyo hali ya hewa ya nje ilisababisha hiyo changamoto iweze kutokea, kwa sababu hali ya hewa ya nje inawezekana ikawa na joto kali, inawezekana ikawa na baridi la kutosha, inawezekana mazingira na hali ya hewa ya nje inawezekana ni tofauti. Kwa hiyo hao kuku nilipowatoa nje, kwa kuwa walikuwa hawajawahi kuizoea hiyo hali ya nje, mwisho wa siku wengi sana waliweza kufa na mwisho wa siku nikaweza kupata hasara. Na kueleza hii changamoto sio kwamba napenda kueleza, ila ni kwa sababu nataka ujifunze utafanya vipi endapo wewe utapata mteja ambaye anahitaji bidhaa na yupo mbali kidogo, muda wa masaa 3 au 4 kuipata hiyo bidhaa ambayo unamuuzia au kuku. Na ili uweze kufanya hivyo, kabla huja anza kusafisha au kuku kumpelekea huyo mteja, hakikisha hao kuku kwanza, kama ulikuwa unawafugia kwa ndani hawajawahi kutoka nje, hakikisha hao kuku wamezoea mazingira ya nje kwanza ndio uweze kuwasafirisha. Utafanyaje? Njia ni rahisi sana. Kama mteja amenunua kuku, basi wewe una wajibu wa kufanya utaratibu hao kuku waweze kuzoea hali ya hewa ya nje angalau wiki moja kabla ya kuanza kusafirisha. Hakikisha hao kuku wamezoea hali ya hewa ya nje. Na hapa nazungumzia kwa wale ambao tunafugia kuku wetu kwa ndani na wanahitaji kusafiri kwenda eneo la mbali kidogo. Ukiweza kuwatoa kuku wako waweze kuzoea hali ya hewa ya nje, kitu ambacho kitakusaidia ni kwamba wataweza kuadapt au kuzoea hali ya hewa ya nje. Kusafirisha hakutakuwa na changamoto kubwa sana ambayo huenda inaweza ikatokea kama usingeweza kuwatoa nje kuku wako. Kwa hiyo kitu cha msingi na cha kuzingatia kabisa ni kwamba hakikisha ukitaka kusafirisha kuku wako ambao hawajawahi kuona mazingira ya nje au hujawahi kuwatoa nje hata siku moja, hakikisha kwanza Umeweza kuwatoa nje ili waweze kuadapt hali ya hewa ya nje, lakini pia hakikisha hao kuku wapo salama, hawana changamoto yoyote ya magonjwa, ili waweze kusafiri vizuri kabisa. Wale kuku nilipowasafirisha, walipomfikia mteja ambaye tayari alikuwa ameshawanunua, kwa sababu kulikuwa na changamoto ambazo zilikuwa zimetokea na wengi walikufa njiani, wengine walikufa hata kabla hawajaanza kusafiri. Ilibidi hizo gharama ingie mimi kama nyaka kusaidia wewe ni kwamba kutokana na kitu ambacho mimi nimekipata au kitu ambacho nimekipitia kwenye hiyo changamoto, hili ni jambo la kujifunza kupitia wewe ambaye upo kwenye ufugaji. Ikitokea umepata mteja ambaye yuko mbali kidogo na wewe na una kuku ambao unatakiwa wasafirishe, isiwe ni changamoto sana wewe kuweza kuwasafirisha. Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini pia kama una changamoto kwenye ufugaji wako unaweza ukashare na mimi, unaweza ukaniandikia kwenye comment au unaweza ukatumia hiyo namba hapo chini kuweza kufanya mawasiliano na mimi ili tuweze kuelimishana kuhusiana na masuala mazima ya ufugaji wa kuku. Inawezekana kuku wako wanasumbuliwa na changamoto za magonjwa, vile vile changamoto za lishe kwa kuku wako. Hayo yote utayapata au utaweza kupata solution yake kupitia hii channel kwa kuwasiliana na mimi ili tuweze kutatua hiyo changamoto. Asante sana, tukutane katika video nyingine.